Naam, mtazamaji wa Trend TV, e bwana, kuna vitu ambavyo MWIJAKU amevizungumza kiukweli vinaonekana wazi kabisa kwamba dhahiri shahiri kama vile kwa namna moja au nyingine vinaweza vikawa vimewashangaza watu wengi sana kutokana na the way ambavyo situation ilivyo kwa sasa hivi. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana na watu wengi sana wanavifuatilia ni hii issue ya MBOSSO kujitoa katika record label ya WCB Wasafi. Mm. E bwana, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wameshtuka kwanza, kwa sababu hii habari imekuja ghafla sana baada ya kuona kwamba Baba Levo ameizungumza. Umeona, maana Baba Levo ndo mtu wa kwanza kabisa kulielezea hili swala, akasema wazi kabisa kwamba MBOSSO bwana ameamua kujitoa katika record label hiyo ya WCB na Diamond ameamua kuto kumchaji hata sumni, amemwacha aende zake kwa amani bure. Maana kwa kawaida huaga tunafahamu kabisa kwamba record label bwana ikisha invest pesa zake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unakuwa msanii, unashutiwa mavideo, unafanyiwa promotion, unarekodiwa ngoma, unavalishwa na vingine kama hivyo, unaishi kistar, unapewa gari ya kuishi, yani unaendana na brand, yani kulinda brand yako au vipi, label ndio ina invest hizo pesa kwako. Then ukija ukianza kuingiza pesa wewe sasa kuwa star tayari na ngoma zako zikawa zinauza, ni kwamba record label inaanza kurudisha pesa yake, then inatengeneza faida. Baada ya pesa yao kurudi, sasa wanatengeneza faida, and then baada ya hapo sasa ndio mambo kama hivi yanatokea, unakuta msanii sasa anaamua labda ameshakuwa mkubwa, anataka kujitoa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo record label haiwezi kukuachia tu uende bure na clout ambao ameshakupa, uwaga wanakuchaji pesa. Tumeona kwa HARMONIZE amechajiwa takriban milioni 600. Rayvanny naye pia amejitoa na ameweka wazi kwamba na yeye naye pia ametoa zaidi ya milioni 600, na yeye mwenyewe alifunguka akasema kwamba ametoa bilioni 1 za Kitanzania kwa ajili tu ya kujitoa katika record label hiyo ya WCB. Umeona bwana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba ndivyo hivyo utaratibu unavyokuaga. Lakini sasa kwa upande wa MBOSSO ameachiwa atoke bure kwa sababu ameonekana kwamba ni kijana ambaye yuko na nidhamu ya hali ya juu. Kwa Diamond amemwacha MBOSSO atoke free bot. Umeona? Sasa MWIJAKU bwana amelizungumzia hili ambapo na hii bwana MWIJAKU ameizungumzia katika interview, katika moja kati ya interview ambazo amezifanya hivi karibuni, na akasema kwamba MBOSSO bwana hajaachiwa bure, bado wanashikilia akaunti zake. Yaani wakisema kwamba akaunti zake, it means kwamba akaunti yake ya YouTube ambazo hizo zote ni pesa, unaelewa kwamba YouTube akaunti za wasanii huwaga zinalipwa vizuri. Alafu kuna hizi Spotify, Boomplay, Audiomack, bwana Madanzal, Tidal, Amazon Prime, Amazon Music na platform nyingine, hizo zote pia zinaingizaga pesa kwa wasanii. Kwa hiyo hizo akaunti zote kwa mujibu wa MWIJAKU amesema kwamba bado zinashikiliwa. Sasa hatujajua kwamba hapa MWIJAKU alikuwa anamaanisha nini, kwamba huenda zinashikiliwa mpaka alipe pesa ndo zitole apewe aendelee kuzitumia yeye mwenyewe au vipi? Kwa sababu kama angekuwa anatolewa anaruhusiwa kutoka bure, it means kwamba hizo akaunti nazo pia angepewa bure aendelee kupambana na hali yake. Lakini MWIJAKU amekuja kuzungumza tofauti. Hivyo basi hapa kuna page hapa wamekuja wameripoti kile ambacho amekizungumza MWIJAKU. Wameandika kwamba MBOSSO hajaachiwa bure kama wanavyosema. Kama kweli wamemwachia bure bila ya kumdai chochote, mbona akaunti zake zote hawajaziachia? Akaunti zake za digital platforms bado zinaingiza pesa na pesa inaenda Wasafi WCB kupitia mziki wake yeye huyo huyo MBOSSO. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho MWIJAKU amekizungumza. Umeona bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kimekuja kuwafanya watu wajiulize kwamba bwana nini kinaendelea. Lakini pia vile vile at the same time lazima uelewe kwamba aliyezungumza hayo ni MWIJAKU au vipi bwana? So sio vitu vya kuvitilia asilimia 100 moja kwa moja. Lakini pia kwa mara ya kwanza kabisa MWIJAKU amepata nafasi ya kwenda kufanya interview Wasafi pale. Wasafi FM. MWIJAKU hii sio mara ya kwanza, ni kama mara ya pili au ya tatu, lakini it is what it is, sio kitu ambacho huwaga kinaonekana mara kwa mara, ukizingatia kwamba sasa hivi MWIJAKU pia ni mfanyakazi katika media nyingine ya Crown, umeona? Lakini ameenda Wasafi pale katika kipindi cha The Switch ambacho kinaongozwa na Lil Ommy na amefanya interview pale. Na katika hii interview ambayo ameifanya MWIJAKU, alikuwepo yeye pale Lil Ommy, alikuwepo pia Amigal, na vitu ambavyo amevizungumza MWIJAKU ni kuhusiana na Kajala pamoja na HARMONIZE. Kwa mujibu wa MWIJAKU ameweka wazi kwamba furaha ya HARMONIZE ni Kajala. Lakini pia kuishia hapo akasema kwamba Kajala na HARMONIZE wapo katika mapenzi ila wanajificha ficha.
Umeona mambo hayo. Kwa hiyo bado pamoja na kwamba juzi tu hapa Mwijaku alikuwa anampromote Abigail Chams kama mpenzi mpya wa HARMONIZE, lakini leo tena amebadilika baada ya kwenda pale Wasafi, amepigilia msumari kule kule, amesema kwamba HARMONIZE na Kajala ni wapenzi ila wanajificha ficha. Umeona bwana. Kwa hiyo Mwijaku ni mtu ambaye anabadilika badilika, na hii ni mara nyingine tena amebadilika. So hapa kuna page hapa wameandika kwamba eti hana nuru ila huyu baba, yani kwamba Mwijaku wakati anafanya interview hapo aliongezea kusema kwamba tokea Kajala alivyoachana na HARMONIZE sasa hivi hana nuru. Kwa mtu bwana eti nafsi zao ila huyu jamaa, kwa sababu bwana Mwijaku asikilizwe ana kitu. Kuna mtu amesema hivyo. Kwa sababu ila kapo ya HARMONIZE na Kajala huaga inanivutia sana. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba kapo ya HARMONIZE na Kajala yeye huwa inamvutia mno. Shabi Designer Store anasema kwamba bwana kuna vitu huyu jamaa hataki tu kuvisema. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana Mwijaku mimi nimemnyoshia mikono juu, anaweza akazungumza chochote kile ambacho yeye mwenyewe anakiamini akakufanya na wewe pia ukiamini. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameweka maoni yake hapa, ameandika kwamba ila nyie hivi kuna mtu mwingine ameshawahi jaribu kuligeuza jina la huyu baba akaona maana inayokuja kuwa ni tusi la wangoni huko kama nyie mlivyojaribu, hebu kama mimi nilivyojaribu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa msababu bwana, ila yeye na Kajala wanapendana. Okay. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba Mwijaku bwana ameamua tu kuvuruga tena mitandao. Kwa sababu hebu muulizeni kwanza kama anamjua Mwambino. Kwa mtu sababu bwana, ila huyu baba eti amesema kwamba huna nuru. Kuna mtu sababu bwana HARMONIZE, mimi ningekuwa wewe ningeenda kwa Kajala, she is the nice girl na mnaendana. Kuna mtu ameandika hivyo. So bado kuna baadhi ya mashabiki inaonekana wazi kabisa kwamba wanakubaliana na Mwijaku au wanamsupport Mwijaku anavyovizungumza kwamba HARMONIZE furaha yake ipo kwa Kajala. Kwamba Mwijaku bado anatamani sana HARMONIZE arudiane na Kajala. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. At the end of the day, ukiwa kama mdau unazungumziaje swala ambalo amelisema Mwijaku huko mtandaoni? Hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na ku replay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile kikubwa zaidi ni wewe kuendelea kuwa karibu na channel yetu ya Trend TV kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.